Ile barua tukaambiwa kwamba sisi ni wahuni, barua haikuwa na tarehe. Naomba ile nini iko hapa. Yeah. Hii hapa tulikuwa na dispatch. Barua mmeambiwa haikuwa na tarehe, lakini kila sehemu ambayo tulipeleka barua tulienda na dispatch. Hii hapa. Polisi wamesaini tarehe ngapi kuipokea hii barua? Tarehe 12 mwezi wa 6 2024. Kwa sio kweli kwamba tumepeleka barua ambazo sijui hazina tarehe kama ambavyo watu wanaongea, sijui hazina nini. Ila tu tunajua ni mpango wa viongozi wetu kutokutaka sisi kufanya mkutano. Lakini tuko kikatiba, tumefanya kila kitu kikatiba, tumefuatilia taratibu zote, tumefuatilia kanuni na katiba inasema nini. Tumeamua kuwa wapole, tukasema tusibishane na uongozi wetu, tutulie, tuone viongozi wanafanya nini. Lakini kwenye kipindi cha mpito cha uvumilivu linakuja kutokea swala la wanachama wenzetu kusimamishwa, Agi Simba pamoja na Dr. Mohamed. Hii ilitushock sisi. Hawa watu ambao wanasimamishwa ndio watu ambao huwezi kukompea hata na viongozi kwa kazi wanayofanya. Wanasafiri na timu wakati wote, wamekuwa wavumilivu kipindi chote timu inafanya vibaya, wapo wanahamasisha timu mpaka timu yetu imeshinda kuwa na timu yenye mashabiki au timu ya kwanza kwa ushabiki ni kwa sababu ya hawa watu. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Juzi mashabiki wenzetu wamepata ajali. Kina Dr. Mo, kina Agi ndio ambao wamefanya michango, wamekusanya michango, wamefanya nini, wameenda kuwaona wenzetu. Hatukuona viongozi kwenye matukio kama hayo. Lakini leo from nowhere mnasikia kwamba hawa watu wamesimamishwa kwa sababu tu ya kuhoji haki yao ya msingi. Katiba inatuambia hivi, katiba ya klabu ya Simba ibara ya 11 inaelezea haki za mwanachama. Moja ya haki za mwanachama ni haki ya kujua ajenda ya mkutano mkuu, kuitwa mkutanoni katika muda uliotajwa, kushiriki katika mikutano na kupata taarifa kuhusiana na utendaji wa Simba Sports Club Company Limited na kutumia haki yao ya kupiga kura. Haki ya kuarifiwa masuala ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited kupitia chombo rasmi cha Simba Sports Club. Manake hawa watu wana haki, au sisi wanachama kama mashabiki tuna haki ya kuhoji. Kwa hiyo wao kupiga kelele au kuzungumza ilikuwa ni haki ya msingi ya kikatiba ya kutaka kujua au kuhoji klabu yetu imetoka wapi, iko wapi, inaenda wapi. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alisimama kwa ajili ya kufanya vurugu, sijui kuwatoa viongozi au kufanya nini. Tuliomba au tulilazimisha maandamano au mkutano mkuu kwa lengo la kuwaita viongozi wetu, tukae nao mezani, tuzungumze, tujadiliane, watusikilize. Hiyo ndio maana ya uongozi na ndio maana ya utendaji. Klabu yoyote kubwa duniani inategemea mashabiki na wanachama. Klabu ambayo haina mashabiki na wanachama, hiyo sio klabu. Klabu zote kubwa duniani haziendeshwi kibabe namna hii. Watu wanakaa, mfano mdogo ni Yanga. Yanga wakifanya vizuri au wakifanya vibaya, lazima engineer atasimama, atatoa clarification kwa nini tumefanya vibaya. Sisi tuna misimu zaidi ya mitatu tunafanya vibaya. Hata siku moja hakuna kiongozi aliyetoka akaongea na wanachama na mashabiki mwenendo mzima wa timu yetu. Lakini juzi tulivyoona tumechoshwa, tulivyoamua kuitisha maandamano, yani kitu cha aibu kabisa, viongozi wakatoka wakaenda Gwambina, wakaitisha mkutano, wakaenda kukaa na wanaowaita wanachama, sijui wenye viti na makatibu, wakati wengine walitolewa kwenye mkutano. Walichotoka nacho tulijua wanaenda kutoka na clarification nzuri ya kutusaidia na kutuambia tunaenda wapi, wanatoka na matusi. Mnaweza kuona aina ya viongozi tulionao. Hivi kiongozi anayeweza kutoka akaenda kuitisha mkutano, alafu badala atoke atuambie mashabiki na wanachama nini kinaendelea, anakuja kutuambia mwekezaji ananunua boxer sijui na mchicha. Seriously, huyo ni kiongozi ambaye tunamtegemea. Lakini ule mkutano ambao wao wameitisha kikatiba ni mkutano gani? Kwa sababu hatujui uko kwenye, labda kama kuna kanuni ndogo ndogo za utendaji ambazo zimefichwa.
Ni wahuni.
Alafu sisi ndo tunaonekana wahuni. Sio kweli ndugu zetu. Tunaomba sana waandishi wa habari ifike mahali, tunajua ni kazi yenu kuripoti. Tunaomba wakati mwingine mjitahidi au mtusaidie sana kwenye kubalance story.
Ukipata vitu kama hivyo, tunajua kwa sababu wanaotoka kuongea ni viongozi, mnakosa nguvu ya mumuone nani kumuulizia. Lakini kusema za ukweli, kila walichofanya wao ndio wameikanyaga katiba na sio sisi mashabiki na wanachama. Tunajua kama mashabiki na wanachama kuna mahali ambapo tunabanwa kwa ajili ya marekebisho ya katiba yao ambayo wametengeneza. Mfano swala la kuwasimamisha wanachama, naomba katiba. Hii ndio katiba ambayo imerekebishwa. Hii ndio katiba waliorekebisha mwaka huu. Kipengele cha kumuondoa mwanachama au kumsimamisha mwanachama, ibara ya 13 kipengele cha kwanza kimerekebishwa, kimefafanua sababu zinazoweza kupelekea kusimamishwa wanachama. Wanasema sababu hizo ni uvunjaji wa katiba, kanuni, maagizo na maamuzi ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited, kuchochea migogoro, udanganyifu, kutoa taarifa chonganishi kwenye vyombo vya habari unaweza kusababisha kusimamishwa au kufukuzwa wanachama wa Simba Sports Club. Ndugu waandishi wa habari, kwa hali hii naomba nikiri au niseme viongozi wetu wanaongoza kuvunja katiba. Wao ndio wa kwanza kutupa taarifa za uongo. Wametuambia juzi mwanzo wa msimu, wameeleza kwamba mwekezaji ametoa bilioni 20 iko kwenye akaunti ya escrow, na kwamba kila mwezi tunapata milioni 200 ukiachilia mbali pesa nyingine ambayo yeye anatoa mfukoni. Lakini wakatuambia Mo mbali ya milioni 200 ambazo zinapatikana kila mwezi, bado analipia matangazo yote ambayo yanafanywa na Simba Sports Club, na zile pesa za matangazo zinaingia kwenye club. Lakini leo hao hao viongozi ndio wanakuja kutuambia kwamba Mo anadai hela yote aliyokuwa anatoa, anadai kwamba ile bilioni 20 haipo. Wao ndio wa kwanza.